Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, DR Congo, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kwenda kukamilisha ratiba, na mara baada ya hapo tunaona timu hizi moja kwa moja zilizofuzu zitakwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kuelekea katika mchezo huu Yanga pamoja na TP Mazembe wanatokea katika kundi D, kundi ambalo linaundwa na Yanga, US Monastir ya Tunisia, Real Bamako ya nchini Tunisia, ya nchini Mali na TP Englebert Mazembe ya DR Congo, ambapo kuelekea katika mchezo huu tayari timu mbili ambazo zimeweza kufuzu hatua robo fainali zimeweza kujulikana, ambapo timu hiyo ni Yanga Sports Club mpaka sasa pamoja na US Monastir. Kwa hiyo TP Mazembe wameshaweza kutolewa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii, lakini wanakwenda kukamilisha ratiba tu, na hapo ndipo ambapo tunaona mchezo huu una umuhimu kwa Yanga Sports Club na TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe wanataka kulinda heshima yao ya kuto kupoteza nyumbani kwao, huku Yanga wao wanataka kushinda ili waongoze katika kundi hili D, kwa sababu Yanga akishinda faida yake ni kwamba atakwenda kupangiwa na mshindi wa pili kutoka katika kundi lolote lile kati ya kundi A, B au C, kwa sababu yeye Yanga anatokea kundi D. Kwa hiyo faida ambayo ataipata nyingine iwapo atamaliza kinara katika kundi hili D, basi Yanga mchezo wake wa kwanza ataanzia ugenini, ataanza kuzichanga karata zake robo fainali ugenini, kisha atakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ndio maana mchezo huu una umuhimu pia kwa Young Africa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu hizi head to head zimekutana mara tatu ndani ya misimu ya nyuma hapa, na katika mara tatu hizi Yanga ameshinda mara moja, TP Mazembe akishinda mara mbili, ambapo Yanga tunashuhudia mchezo wa mwisho kukutana TP Mazembe waliweza kuiadhibu kwa goli 3-1 katika dimba la Mkapa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga atakwenda kumfunga TP Mazembe huko huko nchini kwao Kongo, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi D, Yanga yuko nafasi ya kwanza akiwa na alama 10 katika mechi 5 alizocheza, huku TP Mazembe ikiburuza mkia katika mechi 5 alizocheza ana alama 3 tu. Lakini kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda moja kwa moja nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kuweka heshima ya kufuzu hatua ya makundi kwa kishindo, yani kwa kupata ushindi dhidi ya Mazembe. Kama kawaida, magolikipa ambao wameweza kuchaguliwa ni magolikipa watatu. Golikipa namba 1 Djigui Diarra, golikipa namba 2 ni Metacha Mnata, huku golikipa namba 3 ni Heri Kijoora. Lakini kwa upande wa mabeki ni kama ifuatavyo. Mabeki ambao wameweza kuchaguliwa ni Jumaa Shabani Sodaya Bemba, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, David Bryson, mchezaji mwingine ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto, bila kumsahau Ibrahim Bacca miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri sana, Dickson Job, na bila kumsahau Yani Kibanga la Litombo. Na kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya mabeki ambao wanaweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga huko nchini Kongo. Lakini kwa eneo la kiungo basi Yanga wanaondoka na mchezaji anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho, na mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yani Kibanga la Litombo, bila kumsahau Mudathir Yahya Abbas, Salumu Abubakar Shua Boy, Stephane Aziz Ki, Jesus Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda, Farid Mussa Maliki Shah. Hao ndio viungo wa shoka ambao Yanga ameondoka nao kuelekea huko nchini DR Congo, kwa sababu baadhi ya wachezaji wameambatana na kikosi cha Yanga huku wengine wataondoka Wakimaliza majukumu ya timu zao za taifa. Kwa hiyo watakwenda kuungana na Yanga moja kwa moja kambini. Lakini kwa upande wa washambuliaji kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi, na mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinasafiri kuelekea huko nchini Kongo kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mazembe.